Karibu sana.
Keti. Naomba tuketi katika jina la Yesu. Niko tena na mke wangu, naomba aje awasalimie tu. Awasalimie. Jamani, si ni kiroho hicho nacho eh? Kiroho hicho. Si kiroho eh? Kiroho hicho nacho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za toka jana, unajisikiaje? Haya, Mungu awabariki sana.
Tumekuja na kijana wetu, amejificha wapi naye? Yuko pale. Aha. Na Steve yuko wapi naye? Aha, asante. Na mwingine atakuwa anatuombea nadhani nje huko. Vijana wana mambo hawa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea. Asante sana na tarudia. Yaani mpaka hii usichoke. Namshukuru tena baba yangu Askofu pamoja na mama Dr. Swai pamoja na wachungaji wasaidizi, baraza la wazee likiwa chini ya baba yetu na mzee Kalinga, viongozi wote wa kanisa, rafiki zangu kwaya na wahubiri wenzangu wa praise. Nashukuru na watakatifu wote ambao tumeendelea kuwa na njaa na shauku katika wiki ile la baraka sana. Niseme hivi, Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Lakini sisahau fundi mitambo, sisahau wapigaji, sisahau watu wa media, sisahau kule juu kule kwenye kufanya masetting haya. Naomba tena endelea kuweka vizuri, endelea kuweka vizuri. Tunaendelea na leo sitaki kupoteza wakati mzuri wa Yesu na wa kwako. Nataka tuingie moja kwa moja. Jana tulianza kuona, nataka leo tuendelee. Lakini nasikia sasa niulize, ina maana kuna huduma ya kupamba madhabahu au mnasubiri semina ishe? Kule kwetu Tanga tuna kamsemo, supu ina nyoa ya moto. Kwa hiyo uinywe ikiwa ya moto, usisubiri ipoe. Nikajua hapa ndakutana na saa nyingine hapa. Jamani Yesu, nigusa basi yule mtu kwenye huduma yake ya saa, angalau ya saa tu nyingine pale, wachungaji na wazee wawekewe yao pale, huku inawaangalia mwenye ile huduma. Uamke basi katika jina la Yesu. Ufanye vya madhabahu, tuanze kuviona kabla semina haijaisha jamani. Jamani, haleluya. Na kesho natamani ni wahi sana, ni wahi. Basi tu Jumamosi tutakuwa tunaamka tena kwenye mkesha. Naamkia mkesha, tutakuwa tunaamkia kuandaa ibada. Nitamani nikimbie mara moja nione wanaofuta viti ni wale wale watatu au wameongezeka huduma hiyo. Nitamani niingie tena msalani nione ni wale vijana watatu sijui wanne walioajiriwa. Kanisa la Yesu, hata wakiwepo wale tunawatia moyo tu, lakini wote ni watenda kazi katika shamba lake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo nategemea kuona baada ya leo vinaendelea vitu, hata kama maskrini viwekwe. Kwani wao waweke, kwani hapa tusishinde bwana. Zisiwepo nini hizi zinaitwa hizi za kizungu zinaitwa nini hizi? Monitors zikae tu na monitor. Unakaa na vinini vile. Niliona kule kwa katibu mkuu rafiki yangu mchungaji Mpunga sasa yuko pale vile, sijui vinini mnajua wenyewe. Lakini ni TV ziko hapa chini wanaangalia, na wewe unaona TV ziko hapa, nyingine ziko pale TV wanaona, na nyingine ndogo ndogo ziko hapa wanaangalia. La tupo duniani, la tupo tu. Kwa tufanye kwa ajili ya Bwana. Jamani amina eh? Jamani haleluya. Asante. Kwa tunaendelea na vizuizi, viambaza, vikwazo vinavyofanya au vinavyosababisha. Asante mchungaji Kitoi akawa na kazi hapa kwa habari ya watu wabaya, anasema wameshapeperushwa, wapo tena wakuzima watu moto, hamna. Vizuizi vinavyofanya moto wa utumishi uzime au upungue ndani yako au hata ndani yangu. Vizuizi, vikwazo vinavyozima, vinavyopunguza moto, vinavyofanya moto usiendelee, moto wa utumishi. Hatutaki tena kusikia yale maneno ya kwamba jamani yule kijana alikuwa anahubiri. Na ndio nimependa na mkurugenzi wangu wa Visha anasema tunaangalia mwisho wa neno. Ni sawa, ni Biblia. Mwisho wa neno ni bora kuliko mwanzo wake. Nami nakomaa, namuomba Yesu na mke wangu atusaidie tumalize salama tukiwa na moto. Mbona wazee bado wana moto wao? Tunatiwa moyo, tunatiwa hasira. Wazee bado wana moto, wana ubichi, wana utovu, utomvu ule bado unatoka. Kwa tunaamini Yesu aliyewatendea wao atatushika na sisi, aliyewakumbatia wao atatukumbatia na sisi katika jina la Yesu ali hai. Jamani haleluya, jamani amina. Kwa hiyo Ona vitu vinazo, tunataka kukataa ile maneno unasikia. Yule kijana na alikuwa anamtumikia Mungu sana, lakini leo hatujui nini kimempata. Kabla hajaoa au kuingia au kuolewa, kuingia WWK au kuingia CMF, alikuwaga moto sana enzi akiwa CS. Leo amekuwa chenga. Hapana, ile ni viambasa vile, naita ni maflisa, naita ni maji yanamwagia moto nazima. Maflisa yanapoza moto, vitu vinapooza. Tukaona jana, tuliona kimoja Jana tuliona kimoja, leo tunaingia namba 2. Tuliona kwa habari ya watu, leo tunaingia kwa habari ya kujihurumia. Kujihurumia, kiambaza kibaya, kitu kibaya kimepoza moto wa watu wengi. Wengi walikuwa na Mungu mkubwa, wengi walikuwa na Yesu mkubwa. Yesu aliwatumia, mambo yakatokea kuanzia nyumbani kule kwenye mtaa wao. Yesu akafanya makubwa. Walikuwa ni waombaji wazuri, walikuwa ni watoaji wazuri, walioibariki madhabahu, waliowategemeza Askofu Swai, aliyetegemeza na wachungaji wasaidizi, aliyeishika madhabahu ya Bwana, aliyefanya makubwa, aliyekuwa akiombea madhabahu, aliyekuwa akienda mahospitali, aliyekuwa akishughulika na vijana wenye changamoto mbalimbali, aliyekuwa akihusika na wageni. Leo eti afanyi tena. Nini kimetokea? Ni matokeo ya roho ya kujihurumia, ya roho ya kujihurumia imewapoza wengi, imeangusha wengi, imewalaza wengi, imewaua wengi, imewanyonga wengi. Roho ya kujihurumia, roho mbaya ya kujihurumia. Wengine eti leo wana miaka 60 tu, wanasema asiwezi kufunga tena, siwezi kuomba tena. Hapana jamani, mwili wangu umeendelea. Nataka nikwambie, usikimbie kwa kaburi mapema, usitake makaburi mapema, usiondoe baraka za Bwana kwako, usizime neema ya Bwana kwako. Unapojihurumia, nitaongea baadaye madhara yake, lakini niseme ni roho imekatisha baraka, ni roho imeleta magonjwa, ni roho imeshusha, imemfukuza Bwana mbali, ni roho imewatanguliza wengi kwenye kaburi fizika kabisa la kimwili, kaburi ya kimwili na kaburi ya kiroho. Nini maana ya kujihurumia? Nikupe angalau tafsiri tatu, alafu tuone kwa moyo na maandiko. Na kabla sijakupa tafsiri, nasikia nikupatie andiko mawili. Onyesha ma TV, washa TV zetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha moto wa mso, kitabu cha Pentekoste, kitabu cha wokovu, kitabu chetu. Matendo 21 mstari wa 10 hadi 17. Si kama nitaweza kusoma andiko yote. Matendo 21 mstari wa 17. Andika, andika jingine, andika jingine, andika jingine, andika Matendo 5, Matendo 5. Tunaweza kuanza vice versa vyovyote. Matendo 5:17. Andika kwa makini sana. Matendo 5:17 mpaka 21, koma. Matendo 5:17 mpaka 21, koma. Alafu tunamalizia hiyo hiyo Matendo. Matendo hiyo hiyo 5 mstari wa nachagua tu, nachagua ili kupata ladha. 40 na 41, nimekatisha 40 41. Lazima tusome 40 41. Matendo, Matendo. Ukifungua kwa moja, ile pale tayari. Akaondoka kuhani mkuu. Aha, turudi kwa kwanza. Tunaanza hii, sio mbaya. Tuanze hapo, sio mbaya. Tuanze hapa, sio mbaya. Tunaanzia wapi? 17 wapi? Turudishe 17. Ni 5 hiyo. Turudishe 17 tafadhali. Matendo 5 17 17 17. Makompyuta haya, mateknolojia yanarudi. Wakati yanarudi yao tufungue zetu za analogi. Analogi lakini zina Mungu. Tufungue analogi. Imerudi. Aha, turudi digital. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio wale wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wamejaa wivu, Wamejaa wivu. Sikia maneno haya, anasema wakawakamata mitume, wakawakamata wakina Petro, Yohana na Yakobo, wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza. Tuende mbele. Wakawaweka ndani ya gereza, lakini kwa huruma za Kristo Yesu, malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema nendeni wapi? Sikia, wamekamatwa wakiwa wanahubiri Injili, wakaingizwa kwa gereza. Malaika anakuja na watoa, anawaambia nendeni mkahubiri, mkasimama hekaluni tena. Walikamatwa mambo ya hekalu, mkawaambia watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia, ndio pale. Turudie, twende kule 40. Naruka pale, naruka, twende 40, twende 40, twende 40. Wakakubali maneno yake. Sasa huyo ni Gamalieli. Nimefupisha kufanya maisha yawe matamu, na mimi nikupatia hata pointi 2-3 leo. Gamalieli baada ya kukamata, wamekaa kwenye baraza Sanhedrin, akasema hawa jamaa tuwazime, tuwaue mapema, tufanyaje? Anawaambia acheni. Walitokea watu wa namna hii wakapotea wakafa. Kama ni wa Mungu itasimama, hamwezi shindana nao, mtakufa. Kama ni cha binadamu kitapotea. Sawa sawa. Wakasikiliza maneno yao, wakasema kama ni hiyo tumekubali, mzee wa hekima, tunaomba tuwalete hapa sasa. Wakakubali maneno yake Gamalieli. Nao walipowaita mitume wakafanyaje? Wakawapiga. Si ni sawa? Ni sawa? Aha. Wakawapiga, wakawaamuru wasiseme kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende zao. 41 kuna baraka sana, 41 kuna upako sana, nasikia upako hapo. Nao wakatoka ile barasa, katika ile barasa wakifurahi, wakifurahi, wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kustahili, wakifurahi, wanapigwa viboko. Sikia, Warumi walikuwa wakitandika kwa staili sawa. Walikuwa na namna kama tatu. Moja, walivua nguo zote mwili mzima, walikuchapa ukiwa umefungwa, wanatandika viboko arba arba kasoro moja, arba 39, arba kasoro moja, wakiwa wanapigwa hapa kinyama. Au wanaweza wakaamua mpigaji vyovyote vile, au wakakufunga mikono na miguu, wakaamua mapigo ya namna yoyote. Wakiwa wamepigwa mapigo hayo ya kutisha, mapigo ya kutisha hawa jamaa kama walivyopigwa na kuongezea. Andiko yatakuwa mengi, nimekatisha. Kitabu cha Matendo pia na kuonesha walivyopigwa, na nijie andiko Roho Mtakatifu ananipatia. Kitabu cha Matendo sura 16 ukianzia pale 20 na tuanzie ngapi? 21, 21, 25 ndio panatikiswa. Hata ukianzia 20, 21, 22 kule, baada ya kuanza kuomba panatikiswa ghafla. Na baada ya kuwapiga sana na mapigo mengi, wakawakamata wakawatupa gerezani. Sasa hawa wanatolewa, wakati wanatolewa na mapigo hayo na mateso hayo, wao wajihurumie, hawasemi leo ndio imetosha, hakuna tena kuhubiri injili hapa. Hawasemi jamani, tulikuwa na kazi zetu, huyu Yesu mbona anatupatia shida? Yeye hajawahi kutandikwa namna hii, leo sisi kisa tunakubali? Hapana, Yesu tunakupenda, ila viboko hatujaambiana, sasa tunaacha. Yesu tunakupenda, masuala ya gereza tuachie mambo haya. Wakapigwa viboko wakiwa wanatoka jela. Wale jamaa baada ya kulalamika wanafurahi, wanasema asanteni jamani, tunasikia raha, mmetutandika jamani, raha, mmetuchapa raha sana, kwa sababu tunastahili kupigwa kwa ajili ya baba yetu Yesu tuliyemuona, tuliyekaa naye. Petro anawaandikia watu wa mtawanyiko, wanasema tuliyepapasa tumemuona wenyewe, hatuwezi kumkana. Naongea roho ya kujihurumia. Mitume hawa wakagoma, wakasema mnapotupiga tunasikia raha, mnapotupiga mnatuongezea mafuta kama mafuta ya petroli na moto wake. Mitume wa kwanza wa Biblia walikataa kujionea huruma, wakakataa kujionea huruma.
Nifupishe maandiko ya Matendo 21. Biblia inaandika kwa habari ya Paulo, mwanamume katika Agano Jipya, ananichanganya sana, ananivuruga sana, ananichanganya, nami nisijionee huruma Paulo. Anaandika Paulo kitabu Luka anaandika tena, hapa wakiwa naye, walivyofika Filipi, Kaisaria, walivyofika Filipi, baada ya kukutana na Filipo, anasema likatokea la kutokea, balaa likatokea, wakakamata. Anasema kabla haijatokea balaa, akatokea Agabo, moja kati ya manabii wa Agano Jipya katika Matendo ya Mitume, waliojawa na nguvu za Bwana, akitabiri lazima itokee. Agabo akatokea akiwa ameona mshipi wa Paulo umeanguka, akauokota. Ndio TV inasema vile. Aha, ni maneno ile sawa. Nabii mmoja jina Agabo akauchukua mshipi akasema, huyu mtu mwenye mshipi atafanyiwa mabaya huko Yerusalemu, atapigwa sana, atateswa sana mwenye mshipi. Wale watu wanasikia wako na Paulo, wakaanza kulia, Paulo usiende Yerusalemu, Paulo watakuua baba, watakuua mchungaji wetu. Paulo akawanyamazisha, akasema acheni utoto, acheni kulia. Anawanyamazisha Paulo, anawaambia msinishini sipande kwenda Yerusalemu, niko tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Ajione mtu huruma, arudi mtu nyuma. Natangaza ulokole wa leo, Wapentekoste wa leo, vijana na wasema na watangazia, wamama na watangazia, wababa na watangazia, na watoto wachanga, hata walio kwenye mimba. Hizi ni nyakati za kukataa kujionea huruma, ni nyakati za kusimama kwa ajili ya Bwana, ni nyakati za kuimba tenzi. Wako wapi watakaosimama wamtetee Bwana? Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Paulo nabii anatabiri, akoseagi.